Za asubuhi.
Kwa mume wangu unarudia saizi asubuhi, si ndio?
Mimi nafikiri ungeitikia kwanza salamu yangu kwa sababu ndio kitu muhimu mimi kukujulia hali.
Nzuri. Kwa hiyo unarudia saizi asubuhi?
Kwani hata nikilala hapa mimi na faida gani na wewe? Eh? Sana sana tu nikilala hapa utaendelea kunichawia. Mimi siwezi kulala na mchawi ndani kwangu.
Mume wangu, mimi sio mchawi na siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa unakuwa hivyo?
Nisikilize, mimi najua kila kitu kama wewe ni mchawi. Eh? Hivi unapata faida gani kuniharibia mimi katika maisha yangu? Eh? Yaani mimi nikae nyumbani kwangu sina raha. Nikae katika maisha yangu sina amani kisa mke wangu. Ah, nimekukosea nini mimi?
Mume wangu, jua unanikosea. Hata kama hivyo unavyohisi wewe, lakini sio rudi asubuhi.
Yaani kama utaendelea kuwa mchawi, narudia tena, kama utaendelea kuwa mchawi, basi mimi na wewe hatutokaa kuelewana hata siku moja.
Mume wangu, sivyo hivyo unavyohisi wewe.
Eh? Nisikilize. Wewe endelea tu na uchawi wako, lakini hii ndoa utaiona ngumu. Wewe vipi? Una matatizo gani?
Mume wangu, kumbe siku zote tunagombana humu ndani, anayesababisha kumbe ni mama.
Sikuelewi. Eh? Hebu nieleweshe. Unamaanisha nini kusema hivi?
Mume wangu, nimekutana na mama njiani na amesema niachane na mwana eti mimi mchawi.
Sasa uongo. Eh? Nisikilize. Mama yangu mimi hawezi kuniongopea. Kabisa. Mama yangu hawezi kuwa muongo. Uongo kama wewe ni mchawi?
Mume wangu, mimi sio mchawi na siwezi kuwa hivyo na unifikiria.
Wewe ni mchawi. Yaani hilo halipingiki. Hebu fikiria, eh? Yaani maisha yangu kadri siku yanavyozidi kwenda ndo kabisa yanazidi kuwa magumu. Eh? Hii nini maana yake? Sababu mwanzo nilikuwa nachukulia tu masara masihala, nilikuwa nachukulia tu kama mzaha. Lakini kadri tunavyozidi kwenda mama, naona ndo unazidi kukaza. Yaani kama ni uchawi mama, naona ndo unazidi kuukazia.
Mume wangu, mimi sio mchawi lakini.
Eh? Afu hebu angalia ulivyokuwa mnafiki. Unalia. Yaani kweli nimeamini mchawi anaweza kumuua mtoto wake na akawa analia uongo.
Kwa mume wangu, unashindwa kunisikiza mimi tunaolala wote ndani. Unaenda kumsikiza mama yako, si ndio?
Kwa sababu mama yangu hawezi kuniongopea. Na mama yangu hawezi kuwa mbaya kwangu hata siku moja.
Mimi nishachoka na maisha.
Unasemaje wewe? Uongo kama wewe ni mchawi? Nisiseme ukweli? Mchawi mkubwa wewe. Ndugu yangu, kiukweli mimi nimekuja hapa uweze kunisaidia. Na naona imefikia wakati sasa niufanyie kazi ushauri wako.
Hayo ndo maamuzi ya kiume, na ukisikia ukubwa ndo huo. Matatizo tumeumbiwa sisi binadamu, na kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuyakwepa, ni lazima tupambane nayo tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Mimi sitokupeleka, ila nitakuelekeza kwa mganga ni sehemu gani ili uende mwenyewe.
Yaani kaka wewe mambo yako. Hili swala umenishauri wewe mwenyewe. Eh? Na tumekubaliana kabisa kwamba mimi nifuate ushauri wako. Mimi naona ni vizuri tukaongozana. Nipeleke bwana.
Ni kweli sisi ni ndugu, lakini majukumu nilionayo hapa ni vyema ningekuelekeza kama hautojali.
Sawa, haina shida. Sababu nishakwama, nitafanya nini sasa?
Sawa. Sasa.
Alo shangazi. Za huku mbaya tu shangazi, yaani hata sijui nianzie wapi kukuambia. Kiukweli shangazi, yaani mimi na mume wangu sasa hivi nyumbani hamna maelewano yoyote. Hakuliki, hakupikiki wala kulaliki. Yaani shangazi, mume wangu anazidi kujazwa maneno ya kijinga na ya kipumbavu na mamake mzazi. Shangazi, yaani mume wangu anafikia tu kuniambia mimi mchawi. Na alomwambia hivyo, na alomwambia maneno hayo ni mama yake. Yaani shangazi, hata sielewi hapa nipo nimechoka, yaani hata sielewi yani nafanyaje. Mimi hata sijui nifanyaje shangazi yangu. Na ndio maana nimekupigia hii simu nijue unanisaidia vipi. Ndio, natamani turudi kama zamani, lakini kila nikijitahidi, yani mume wangu akikutana tu na mamake, tayari akirudi huko kafura. Yaani akirudi huko tayari ugomvi unaanza, yani hata sijui nifanyaje sasa. Yaani kiukweli shangazi, mimi nishachoka. Yaani nishachoka naye matukio ya kila siku yanayoniumiza kichwa, yanayoninyima amani ndani ya nyumba yangu kwa sababu tu ya mama mkwe. Hivi kweli shangazi ni sawa au mama basi sawa, lakini shangazi hayo nilikwambia ndo hayo hayo. Sijui unanishauri nini sasa? Yaani hata sijui nifanyeje. Ndio maana nakwambia shangazi yangu nimekupigia simu wewe, mradi unipe ushauri nafanyaje? Sawa, lakini kiukweli shangazi mimi nimeshachoka. Yaani nimeshachoka. Maana nishajaribu kumbadilisha mume wangu lakini bado hawezi kunielewa kwa sababu mamake kila siku akikutana naye naona anamtia tu maneno ya ujinga ujinga, kila siku anamtia maneno ya sumu. Basi sawa shangazi. Haya, baadaye.
Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo. Na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
Kabla ya kumaliza mate, wakati wino upo, nilishajua kabisa moja kwa moja wewe una matatizo. Ila nikaogopa kwenda moja kwa moja katika matatizo yako. Kwani unasumbuliwa na nini wewe?
Kwanza kabisa nimesimamishwa kazi bila kosa, bila sababu. Na nimejaribu kuongea na bosi wangu lakini hakuna njia yoyote ile ambayo imeweza kunisaidia. Lakini vile vile kuna matatizo kati ya mke wangu na mama wangu. Hawapendani kabisa. Mpaka inafikia hatua wanashikana uchawi. Na maana nimeona nije kwako ili uweze kunisaidia.
Naona vizuri sana matatizo yako. Nayaona matatizo yako kwa undani kabisa. Na nikikuangalia kwa haraka haraka, matatizo yako hayatoki mbali. Matatizo yako yanazunguka hapa hapa. Kama yakitoka Temeke yako Buza, yakitoka Buza yako Mbagala, Mbagala yakirudi hapa kuna sehemu moja kwa mama Kibonge sijui mara siko nani hapa nyuma hapa kwa Mpalange, si ndo hapo hapo yanazurura yanarudi pale pale.
Ni kweli na matatizo sana, nisaidie.
Utahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini wewe unalogwa na mama yako mzazi. Yaani mama yako mzazi mchawi.
Samahani. Unajua hichi kitu unachokisema ni kizito sana. Na ukiangalia mamangu ndiye anamwambia mke wangu ni mchawi. Sasa mbona tena inabadilika inakuwa mke wangu mamangu ndo mchawi? Wakati mamangu ndiye anayemwambia mke wangu ndo mchawi. Na ndio sababu ya matatizo. Mganga, ni kweli una uhakika na hiyo ramli yako?
Unajua kijana, mimi napendaga kufanyaga vitu kwa uhakika. Sipendi kufanya vitu nirudie rudie. Siku zote mchawi ili asionekane kuwa mchawi, ili asijulikane kama yeye ni mchawi, anaweza akatumia uchawi wake kumsakizia mtu mwingine ili aonekane mbaya, ili yeye akae katika kivuli cha yule mtu msafi. Kwa hiyo mama yako anachokifanya kumsindikizia mke wako kama mke wako ndo mchawi, ili mradi yeye asijulikane kama ndo mchawi ambaye anawanga. Lakini vile vile haitoshi, hajaishia hapo. Kila siku unapolala chumbani kwako huwa anakutokea, anakupiga viboko 13. Ndio maana hata ukiamka unaweza ukashika hapa kwa hapa. Wewe unajikaa kuna bonyea bonyea hivi.
Hapo sasa naweza nikaamini kweli maneno yako ni ya ukweli. Kwa maana ndio maana mama ananing'ang'aniza nimwache sana mke wangu. Kumbe ukweli anaujua.
Hili tatizo dogo, tatizo dogo sana kwangu. Na kuhusu msaada umepata. Yaani mimi kazi zako natakiwa nizifanye usiku wa manane, usiku wa giza zito, ambapo hawezi kuwa mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi mwenye kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa nikiangalia kazi yako kwa jinsi gani naweza nikakusaidia, maana nikikutizama hela hauna, inabidi upate 300,000.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa, na kwa sababu mimi na matatizo na nahitaji unisaidie, ama unisaidie, mimi nitakupatia hiyo 300,000 na hao kuku nitawatafuta.